Ni fulani fulani.
Waheshimiwa wabunge, hasa upande huu wa CCM, mnaongea sana, hamsikilizi hata mwenzenu. Nawaomba sana sauti zipungue, ukatazi kuzungumza na mtu, lakini hata wewe mwenyewe ukisikiliza kwa masikio utaona haina raha. Tuwape nafasi wanataka kusikiliza wasikilize. Mheshimiwa, endelea.
Kwa hiyo juzi yule askari akanitambulisha, akaniambia mimi nimestaafu tangu mwaka jana ambayo ilikuwa ni 16 17, hatujalipwa na wako kambini. Sasa wako kambini, ina maana kwamba wanasema hawezi kutoka kwenye kambi kama hawajalipwa hizi hela zao, vinginevyo hawatapata kabisa. Sasa niliomba Mheshimiwa Waziri swala hili ulifuatilie kwa makini sana, kwa sababu haya malalamiko yapo na hizi PSPF hawajalipa hizi fedha kwa kipindi cha miaka miwili, hawa askari walipwe hela zao. Mheshimiwa Spika, swala la rufani za kodi, pamekuwa na mashauri mengi. Ripoti inaonyesha karibu mashauri 320, lakini katika mashauri hayo ni asilimia 31 tu ambayo mashauri hayo yamesikilizwa. Sasa mashauri ya kodi, rufaa kwenye baraza la kodi inakuwa ni mengi na hayasikilizwi kwa wakati. Sasa ni vizuri waziri aangalie utaratibu gani ambao utafanyika hizi kesi ziweze kusikilizwa, na kwa nini rufaa za kodi zinakuwa ni nyingi. Ningeshauri kwamba ni vizuri kuingia kwenye utaratibu wa negotiations badala ya kuanza kukimbilia kwenye mabaraza ya kodi au kwenye makesi, kwa sababu hao ni walipa kodi ambao wanatakiwa waangaliwe kwa uangalifu sana. Mheshimiwa Spika, swala lingine ni msajili wa hazina. Pale tumeona kwamba kwenye ripoti changamoto ambazo zimekuwepo ni baadhi ya wawekezaji ambao walikabidhiwa au walinunua mali za ubinafsishaji, bado mali zile zipo tu. Pamoja na juhudi kubwa na kelele nyingi za serikali, lakini hao watu bado hizi mali wanazo na hakuna utaratibu wowote wa kuwanyang'anya. Kama wamenyang'anywa basi ni kidogo sana. Ufanyike utaratibu, msajili wa hazina apewe madaraka. Msajili wa hazina hata ukiangalia kwenye mafungu ambayo amepewa hela ndogo sana. Sasa Mheshimiwa Spika, ni vizuri swala hilo waziri msajili wa hazina akaangaliwa na kuweza kupewa hela ambazo zinatosheleza. Na swala la mwisho Mheshimiwa Spika ni swala la ubia PPP. Hichi kitengo ambacho kiko pale cha PPP hakijapewa umuhimu, kwa sababu kitengo hichi kina maandiko mengi ambayo yanafanya, lakini mpaka sasa hivi pamoja na miradi mingi mikubwa ambayo inaonekana kufanyika hapa nchini, lakini hichi kitengo ukiangalia fedha ambazo zimepewa ni kidogo sana, na ni kitengo